Umati wa watu umejitokeza katika jumba la KICC kufuatia tangazo la Alfred Mutua kuwa kampuni moja ya Qatar inafanya mahojiano ya kazi nchini humo. Kampuni hiyo imetangaza kandarasi za miaka miwili kwa Wakenya watakaofaulu kwenye mahojiano hayo. Kazi hizo ni za sekta mbalimbali, ambapo mahojiano hayo yatafanyika kila baada ya kwa siku tatu hadi hapo siku ya Jumapili. Mwandishi wetu Willy Lusige yuko standby kabisa kutupasha ni yapi yanayoendelea katika jumba la KICC. Lusige.
Na mbabu, katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC leo limefurika maelfu ya watu kutokana na tangazo lililotolewa na Wizara ya Leba kwamba kampuni moja kutoka taifa la Qatar lina mpango wa kuweza kuwaajiri Wakenya 3,000 katika mpango wake wa kuajiri Wakenya 8,000 katika kipindi ambacho ni cha zaidi ya miezi mitatu, lakini katika juma hili wakitarajia kuweza kupata watu takriban 3,000 wa kuweza kuajiri katika sekta mbalimbali katika mataifa tofauti, si Qatar peke yake, pia kampuni hiyo ina makubaliano na mataifa mengine. Kwa hivyo wengi wamekuwa ni wale wafanyikazi katika masuala ya upishi, hususan katika masuala ya kuweza kushughulikia mambo ya hoteli, na pia kuna wale ambao ni mafundi ambao wanajihusisha na mambo tofauti tofauti, ikiwa ni maseremala ama ujenzi wa nyumba na katika sekta tofauti tofauti. Lakini kile ambacho kimekuwa kinafanyika siku ya leo, Wakenya wamekuwa wanafurika kutoka dira zote za taifa hapa katika jumba la KICC kuweza kuhojiwa na kuweza kufahamu ikiwa wataweza kupata nafasi ya kuweza kupata ajira katika mataifa ya ughaibuni, hususan katika mataifa hayo ambayo ni ya ukanda wa Uarabu kule Saudia pamoja na Qatar pamoja na mataifa kama vile Iraq, na pia tumefahamishwa baadhi yao watakuwa wanakwenda kufanya kilimo katika taifa la Algeria. Lakini kile ambacho kinajiri kwa sasa, wameweza kwenda katika mapumziko mafupi. Tumekuwa tunaona pia wale madereva pia kuweza kufanyiwa mahojiano hapa moja kwa moja na kuweza kupewa nafasi ya kuendesha aina tofauti ya magari ili kuweza kuona ikiwa na uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yao ambapo watakapopelekwa katika mataifa hayo. Na la msingi zaidi pia walikuwa wanatakiwa kuweza kufika hapa na pasipoti, lakini kupitia Wizara ya Leba wameweza kufahamishwa baadaye unaweza kuja ukafanya mahojiano yako, na ikiwa utaweza kupata nafasi hiyo licha ya kwamba hauna pasipoti, serikali itaweza kuwa inafuatilia ule mchakato wa kuhakikisha kwamba unapoondoka pasipoti itakuwa tayari. Na sitaki kuandikia mate ilhani wino upo, nitazungumza na baadhi ya wale ambao walifika hapa kuhojiwa, watufahamishe kama wameweza kufurahia mchakato mzima na je, changamoto ambazo zimekuwepo ni zipi. Tufahamishe jina, ulifika hapa kuhojiwa kuhusu kitu gani, na je, kufikia sasa hivi umepata ajira ama bado?
Kwa majina yangu naitwa Wilson Githae Mwangi kutoka Nyeri. Sasa tangu nimekuja hapa, hii interview imekuwa na changamoto sana. Juu sasa ukiangalia wale watu wamefurika hapa ni wengi na vyenye ile process wanatumia ni dogo. Sasa ningeshukuru kitu ya kwanza kwa sababu serikali imetufikiria vizuri sana, lakini ningetaka kujua kitu moja. Katika Kenya na Saudi ama Qatar wako na uhusiano gani? Juu sasa unaweza ambiwa mshahara hapa tuseme ni 1000. 1000 ni kaa pesa ya Kenya 30,000. Na hiyo 30,000 hapa unaweza kuwa unaipata. So wanafaa waongelee mshahara kaa nchi zingine.
Kwa hivyo mjaambiwa kiwango cha mshahara?
Mshahara hatujaambiwa. Kitu ingine ya pili, kuna watu kaa Nigeria na Philippines na Wahindi wote wamefurika huko kwa sababu embassy yao huwa inawaangalia, na ile yani Kenya ikipeleka watu pale inafaa kuwa na uhusiano, inawalipa vizuri, kwa sababu huwezi toka hapa na hauna pesa. Ile pesa unapata hapa ni kidogo, na uende pale upate kidogo, hakuna kitu unafanya. Kitu ya pili, tunataka kujua tukifika pale serikali itakuwa inafuatilia Wakenya wake na kuangalia vyenye wako. Mtu akienda pale ukute ile kazi ulikuwa unataka sio hiyo, itakuwaje? Juu kuna wakati mnaenda mnapelekwa pale, ukaa umeenda kaa dereva, unakuta umepewa kazi ya labor, kazi ambayo hujawahi fanya.
Na mahojiano yenyewe yamekuwaje? Nimeona madereva walikuwa wengi, mtu anaingia pale sekunde 3-4 ashaanguka mtihani.
Changamoto ile imekuwa ya madereva hapa dereva mwenye anafanya interview amekuwa na ukali mwingi. Juu hata ile gari hata tumepewa si ya kwenda kaa Qatar, ni ile ya Kenya. So na pale tutakuta gari ingine.
Hivyo ujumbe wenu kwa serikali, labda mnataka kipi kifanyike?
Tungetaka walete gari za left hand juu ndio watu watakuta huko, na sheria za Qatar kwa watu wasome kidogo na wapewe muda, wasipewe space kaa hii ni kidogo sana. Yeah.
Asante sana ndugu, huyo ni mmoja baadhi ya wale madereva waliofika hapa kuweza kufanyiwa mahojiano. Kumbuka ni nafasi tofauti tofauti za kazi ambapo serikali imesema kufikia Jumapili, maanake shughuli hii imeanza leo, itakuwa inaendelea hadi siku ya Jumapili. Wanatarajia kuweza kuajiri watu 3,000 na kumbuka mahojiano haya yanafanyika hapa katika jumba la KICC, na pia kwa wale mafundi wa ujenzi mahojiano yao yanafanyika katika taasisi ya ufundi pale katika Kabete. Kwa hivyo tutakuwa nafuatilia, mwisho wa siku tutafahamisha watazamaji wetu kipi kimejiri kutoka hapa Babu.
Kutoka KICC. Sasa tumempata Emmanuel To akiwa